Kocha Al Merrikh auhofia mziki wa Yanga. Kocha mkuu wa Al Merrikh ya Sudan Osama Nabi ameweka wazi kuwa ana mtihani mzito mbele ya Yanga kutokana na ubora wa Yanga wa sasa, lakini pia na mfululizo wa michezo ya ligi wanayoipata tofauti na wao. Al Merrikh wanatarajiwa kukutana na Yanga katika mchezo wa kufuzu makundi ya ligi kuu bara. Al Merrikh wanatarajiwa kukutana na Yanga katika mchezo wa kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika Septemba 16 mwaka huu katika uwanja wa Pele nchini Rwanda. Akizungumza kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Yanga, kocha huyo amesema hivi na nukuu hapa: "Tunatarajia kukutana na upinzani mgumu kutoka kwa Yanga kutokana na ubora wao mkubwa ambao wamekuwa wakiuonyesha katika michuano ya kimataifa katika siku za karibuni. Pili, wenzetu wana faida kubwa ya kucheza michuano ya ligi kuu ambapo inawapa uwezo mkubwa wa kujijenga zaidi na kufahamu wapi kuna mapungufu na wapi kunatakiwa kufanywa maboresho. Malengo yetu ni kuona tunafika makundi kama msimu uliopita. Sisi tunayo changamoto ya kukosa mechi nyingi, lakini naamini tunayo nafasi nzuri ya kufanya vyema dhidi yao na kutimiza malengo yetu." Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment. Pacome amtishia kocha El Merrikh. Yanga inaendelea kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa mchuano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merrikh, lakini kocha wa Wasudani hao ametoa kauli ikionyesha jinsi gani anapasua kichwa huku akimtaja Zouzoua Pacome. Kocha Osama Nabi amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kuwa wakati wanajiandaa kukutana na Yanga, kama kuna kitu wanapambana nacho ni jinsi gani ya kukabiliana na ufiti wa wachezaji wa wapinzani wao. Amesema mechi ambazo wameziona za Yanga hivi karibuni ni lazima watafute akili ya kuwakabili na ubora wa safu ya kiungo ambayo inaundwa na Pacome, Max Nzengeli, Stefan Aziz Ki wanaopishana na Khalid Aucho na Mudathir Yahya. Nabi amesema wanatambua timu yao ina kitu kikubwa kwa kutocheza mechi za ushindani kutokana na ligi yao kusimama na kuhamia Rwanda ambako wanacheza mechi za kirafiki. Weekend iliyopita El Merrikh ilicheza dhidi ya Rayon Sport ya Rwanda wakiambulia kipigo cha bao 1-0, ukiwa ni mchezo maalum wa Wasudani hao wakitafuta utayari kabla ya kukutana na Yanga. Na nukuu alichokizungumza: "Wenzetu ukiangalia mechi zao wanaonekana wako tayari. Ni timu ambayo iko fiti, na kitu kibaya zaidi kwetu ni kwamba wameshinda mechi za ligi na mbili za Afrika, lakini wakiwa na mastaa kama Zouzoua," amesema Nabi, raia wa Misri, na kuongeza kuwa anaendelea kunukuu: "Tunalazimika kucheza mechi kama hizi za kirafiki ambazo sawa zinaweza kutusaidia, lakini sio kwa ukubwa kama utakapocheza mechi za ushindani kama ligi. Tutaendelea kujipanga zaidi tukiangalia kama tutapata mechi nyingine hapa hivi karibuni. Tutaendelea kujipanga zaidi tukiangalia kama tutapata mechi nyingine za hivi karibuni za kirafiki. Ubora wao mkubwa uko eneo la kiungo. Mechi ambazo tumeziangalia, kama tutakuwa na ubora wa kuwadhibiti eneo hilo, tutaweza kufanya makosa, lakini pia kwenye ulinzi pia ni timu nzuri. Haitakuwa mechi rahisi kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii ni sawasawa na fainali kwetu itakayoamua safari yetu."